Jamii ya Wasomali humu nchini inapigania uhuru na amani katika taifa la Somalia. Hii ni baada ya mkutano uliofanyika jijini Nairobi na mwito kutolewa kwa taifa hilo kujinasua na vita baina ya Somalia na taifa la Somaliland ambavyo vimesababisha maelfu ya watu kukwepa makwao.
Wawakilishi wa jamii ya Somali walikutana katika ukumbi wa Sir Alice Muslim Club ili kupinga mzozo unaoendelea nchi ya Somalia na kusisitiza kuungana kwa wananchi wa Somalia ili kuepusha vita na kueneza amani.
My name is Sufyan, Professor Sufyan Sheikh Ahmed. I am the chairman of Talo Kunool Party. We're here today as Somalis to manifest our desire to unite our country, to end the 30 years of division between Somalia and Somaliland. It is the beginning of the end of Somali division at this time, and we're hoping that this, without shedding too much blood, our country will be united.
We are still on the point of reunity of Somalia, and still we are Somalia. That's what we believe.
Baadhi ya wakazi wa taifa la Somalia humu nchini waliomba amani ya kudumu na wakiendelea kusema wanahitaji kuungana ili waweze kuleta amani na maendeleo nchini humo.
And the reason behind this meeting is that the conflict that is there in Sool Sanaag region, especially Sool region, and we want to give our message that we are not a terrorist and our region is not a disputed area, and we have the right to rule our region, and that's why we are here to support the 33 points that came from the elders of that region.
Miezi kadhaa iliyopita, wananchi wengi wa Somalia wamevuka mpaka kwenda Ethiopia kufuatia uhasama unaoendelea kati ya Somalia na Somaliland.
Over the past 2 weeks, there was the Somaliland troops were shelling the innocent people who are living in Las Anod. They kill more than 200 people and displace a lot of people that crossed to the border to Ethiopia.
They have been shelling for 14 days consecutive Las Anod for nothing.
Stop that meaningless war and aimlessly fighting in our country.
Wakichukulia fursa hii kuomba msaada kutoka kwa vyombo vya kimataifa kuwasaidia kuleta amani na uhuru nchini Somalia ili taifa hilo likomeshe utengano unaoendelea. Nikiripotia Ebru TV, jina langu ni Mariam Bashir.